Mshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na mambo mazuri na tumekuwa na somo zuri tangu siku ile ya Ijumaa, somo ambalo lilikuwa linasema kuhudumia mahitaji ya Mungu ili Mungu ahudumie mahitaji yako. Kuhudumia mahitaji ya Mungu ili Mungu ahudumie mahitaji yako. Na tuliangalia tukasema ya kwamba hivi ni rahisi sana mtu kusema mbona mimi Mungu hanifanyii jambo hili? Mbona Mungu mimi hanisikii? Mbona mimi Mungu hanitokei? Mbona mimi Mungu hanifanyii jambo hili? Lakini ni vigumu sana mtu kusema mbona mimi sifanyi hivi kwa ajili ya Mungu, si ndio eh? Amina. Na ndipo tukaona kwamba tunatakiwa tuhudumie mahitaji ya Mungu ili Mungu na yeye aweze kuhudumia mahitaji yetu. Na tukaona kwamba kumbe Mungu anayo mahitaji ambayo anahitaji wewe mtu ambaye umeokoka upate kuyahudumia, upate kufanya, upate kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hebu nimshukuru Mungu ili ninapoendelea niendelee moja kwa moja. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba ninakushukuru. Sante kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya upendo wako mkuu. Baba, wewe ndiye uliyetupenda. Ulitupenda hata tulipokuwa tungali wenye dhambi, na wakati ulipowadia Bwana ukatuita kila mmoja kwa jina lake. Na Baba, tumeketi sasa miguuni pako ili tupate kusikia kutoka kwako, maana wewe una maneno ya uzima. Unalo neno la kumponya kila mmoja wetu na kumuinua katika viwango vingine. Kwa utukufu wa jina la Yesu aliye hai nimeomba, amen. Amina. Kwa hiyo tukaona nini mahitaji ya Mungu au Mungu anahitaji nini. Jambo la kwanza tukaona ya kwamba Mungu anahitaji watu wa kumtii. Na jana nikasimama sana kwenye eneo hilo. Amina. Kwa sababu siku ile ya kwanza nilikuwa naenda tu ni kama kwenye mtiririko, lakini jana nikasema ya kwamba hivi kutii hutangulia kuelewa mambo ya kiroho. Pale tunapotii neno la Mungu, ufahamu wetu hufunguliwa na tunapewa zaidi kujua kwa sababu ya utii wetu. Na tunapokuwa sio watii, ule uelewa wetu hupungua. Tukasoma katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 5 kuanzia ule mstari wa 11, tukaona namna ambavyo Yesu Kristo katika siku za maisha yake, namna ambavyo alimtii baba yake, si kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Biblia pale inasema ya kwamba na akasikilizwa, si kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu, bali kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alijifunza kutii hata mauti ya msalaba, pamoja na magumu yote ambayo alikutana nayo, pamoja na mateso yote aliyokutana nayo, lakini alijifunza kutii. Na tukaona umuhimu mkubwa sana wa kanisa kukaa kwenye utii ili tuweze kuinuliwa au kupandishwa viwango vya uelewa wetu, viwango vya kumjua Mungu kwetu. Ni lazima tuwe watii kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tukaangalia jambo la pili ambalo anahitaji watu wa kumwabudu. Ilikuwa ni jambo la pili. Mungu anatafuta watu wa kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulisoma pale katika kitabu cha Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 23 na 24, tukaona ya kwamba Mungu anawatafuta watu hao, watu ambao watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Jambo la tatu tukaona ya kwamba Mungu anatafuta watu wa kumtumikia, na tuliona namna ambavyo hitaji kubwa la Mungu leo ni watu wa kumtumikia. Na tukaona jambo la nne, Mungu anahitaji mtu mwombaji. Na hapo jana nilisema sana pia kwamba Mungu anatafuta au anahitaji mtu mwombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliona namna ambavyo huduma ya maombi ni huduma ambayo haionekani, na nikasema ya kwamba ni kama jiwe ambalo jiwe la msingi. Kwenye nyumba kuna jiwe la msingi Ambalo limewekwa hapo chini huwa halionekani, lakini ndilo linalosababisha nyumba nzuri ionekane. Ukiona gorofa imesimama nzuri, maana yake kuna jiwe la msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona huduma imesimama, maana yake kuna jiwe la msingi, kuna muombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaona mfano wa Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa ni muombaji. Na tukaona pale tulipoangalia katika kitabu cha Yohana sura ile ya 17, kuanzia ukianzia tangu mstari wa kwanza mpaka pale mstari wa mwisho, tukaona ya kwamba sura ile ya 17 ni maombi ya Bwana Yesu. Amina. Na alikuwa anaomba kwa ajili ya kanisa, aliliombea kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sura ile ina mambo 10 ambayo Yesu aliomba kwa ajili ya kanisa. Na nikachambua tu tukafika kama jambo la 4 tu kati ya yale mambo 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu tu niyataje kwa ujumla alafu tuendelee. Lakini tunaona ya kwamba jambo la kwanza Yesu aliomba kwa ajili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wakujue wewe Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliona, nikachambua pale nikasema hii kweli anayoisema ni neno la Mungu. Alihitaji kanisa lipate ufunuo kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema ya kwamba ndio maana tunahimizwa kwa ajili ya ibada, tunahimizwa kwa ajili ya kusoma neno, tunahimizwa kujaza neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu. Kuna umuhimu mkubwa sana wa wewe kulijua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nisema sana. Kasema ya kwamba hivi Biblia ni neno lililoandikwa. Biblia ni neno lililoandikwa. Lakini Yesu Kristo ni neno lililo hai. Amina. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni neno, ni neno ambalo lilikuwako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hilo neno ndilo ambalo linatakiwa likae ndani yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili tukaona ya kwamba Yesu aliomba kwa ajili ya kanisa liwe takatifu. Utakatifu. Nikaeleza sana. Jambo la tatu tukaona ya kwamba Yesu akaliombea kanisa liwe na furaha, liwe na furaha, liwe na furaha. Haijalishi ya kwamba hawa watakatifu au wewe mpendwa unapita katika eneo gani. Inawezekana ni kwenye ugumu, ni kwenye shida, ni kwenye mateso, lakini furaha ya Mungu isiondoke ndani yako. Amina. Inawezekana umekuja asubuhi ya leo kwenye ibada, kuna vitu vimekuumiza, familia yako, afya inaleta shida, lakini nataka nikwambia kwamba furaha ya Mungu ijae ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na najua Kiswahili tu tuna neno moja furaha, lakini Kiingereza wana maneno mawili, kuna joy na kuna happy. Amina. Happy ni vitu ambavyo yani ni furaha ambayo inatokana na vitu. Nina furaha kwa sababu nimepata kitu fulani. Nina furaha kwa sababu Mungu amenibariki na hiki. Lakini hiyo ni furaha ya muda ambayo inaweza ikaondoka. Lakini furaha hii ya Mungu ambayo Yesu aliomba kwa ajili ya kanisa ni furaha ya Mungu mwenyewe ambayo huwa anaachilia ndani ya maisha ya mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la nne tuliona ya kwamba Yesu aliomba kwa ajili ya ulinzi. Baba, ninayasema maneno haya, niko hapa duniani. Amina. Na alikuwa anawaacha watakatifu wako duniani, kanisa liko duniani, na anasema Baba, mimi ninakuja kwako. Nilipokuwa pamoja nao niliwalinda kwa lile jina ulilonipa. Ni maombi ya Yesu alikuwa anaomba hapo. Sasa Baba, mimi ninaondoka, ninaomba uwalinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuombea, aliomba kwa ajili yako ulinzi, alikuombea uwe na ulinzi, alikuombea ulindwe, utunzwe ukiwa hapa duniani. Maana yake ni ulinzi wa kimwili na kiroho. Huwa ninawaambia watu wengine, huwa nasema ya kwamba hivi, Ukiona mtu anatoka nje ya wokovu, ameamua mwenyewe. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho napata ufunuo sasa. Hata Yesu Kristo, wale maadui walipokuja kumkamata, wasingeweza kumkamata. Ni mpaka alipojitoa mwenyewe. Maana aliwauliza swali, mnamtafuta nani? Wakamjibu Yesu Mnazareti. Akasema ni mimi, nikamateni. Amina. Nini kilichotokea? Wakarudi nyuma, wakaanguka. Wanasimama tena, eti wanataka kumkamata. Sasa wewe mtu ambaye hana silaha, hana chochote, yeye tu ametamka ni mimi, nikamateni. Mnarudi nyuma, mnadondoka wenyewe. Bado tu mna ujasiri, mnataka kumkamata. Mara ya pili, Biblia inasema akajitoa mwenyewe sasa. Amina, akajikabidhi kwao mwenyewe. Na ndivyo inavyokuwa hata kwako Mkristo. Wewe unalindwa na nguvu za Mungu, ulinzi wa kimungu uko juu yako. Haleluya. Manake adui hana nafasi ya kukugusa. Hata kwa Ayubu hujasoma, nenda ukaangalie. Mpaka kibali cha Mungu mwenyewe ndipo shetani alipopata nafasi kwa Ayubu. Na ndivyo ulivyo mtakatifu wa Bwana. Usiogope, usiwe na mashaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu niende tu haraka. Jambo la tano, Yesu aliomba kwa ajili ya umisheni. Amina, kuwaleta watu kwa Yesu, kwamba huu ni wajibu wa kanisa, na alituombea kwa ajili ya hilo pia. Jambo la sita, Yesu aliomba ili kanisa liwe na maombi, liwe na maombi. Alituombea roho ya maombi. Amina, alituombea roho ya maombi, kanisa liwe na roho ya maombi, maana ndio ufunguo wa kila kitu. Jambo la saba, aliomba kwa ajili ya umoja, kanisa liwe na umoja. Kama mimi Baba na wewe tulivyo umoja, na kanisa nalo liwe na umoja. Jambo la nane, aliomba kwa ajili ya upendo, kanisa liwe na upendo, liwe na upendo, kanisa liwe na upendo. Jambo la tisa, aliomba kwa ajili ya utukufu. Amina, kanisa liwe na utukufu. Jambo la 10, aliomba kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya kanisa. Aliomba kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kanisa. Tuliangalia tu mambo manne katika yale mahitaji ya Mungu. Tuangalie jambo la tano na la sita. Jambo la tano, Mungu anahitaji mtu mwenye heshima. Anahitaji mtu mwenye heshima. Samueli wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 30 na wa 31. Nitasoma. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbali ya baba yako, hata nyumbani mwako, hata kuwako mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaanza we mwenyewe binafsi, anzia sura ile ya pili, utaona jinsi ambavyo Mungu, namna ambavyo alikuwa anaongea na Samueli kwa habari ya nyumba ya Eli, namna ambavyo Eli alisababisha familia yake au watoto wake wasimheshimu Mungu. Mungu anahitaji heshima. Amina, anahitaji heshima, iwe ni katika familia zetu, iwe ni pale nyumbani kwako au nyumbani kwangu. Mungu anahitaji aheshimiwe, apewe nafasi yake kama Mungu, apewe nafasi yake kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona Eli, namna ambavyo ukisoma pale utaona jinsi ambavyo Eli aliwaacha watoto wake Watoto wake hawakumheshimu Mungu, hawakuheshimu zile ibada ambazo zilikuwa zinafanyika pale hekaluni. Walidharau, walihesabu ya kwamba si kitu. Tunaona namna ambavyo hata sadaka zilipokuwa zinatolewa wale watoto hawakuwa na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuwa na heshima, wakadharau jinsi ambavyo walifanya mambo mabaya mbele ya Mungu. Mungu akawa amechukizwa na jambo hilo. Na ndipo tunaposoma ule mstari wa 30 na wa 31, tunaona jinsi ambavyo Mungu anasema ya kwamba mtu ambaye atamheshimu Mungu na Mungu naye atamheshimu, lakini mtu atakaye mdharau Mungu, huyo mtu atahesabika ya kwamba si kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anawaheshimu watu ambao wanamheshimu, na wale watu ambao wanamdharau Mungu anawahesabu ya kwamba si kitu. Si Mungu tu, hata dunia pia itakuhesabu ya kwamba wewe si kitu. Na tuliona pale nyuma tuliposema kwa habari ya kwamba Mungu anatafuta watu wa kumtumikia, tulisoma pale katika Yohana, Biblia ilisema ya kwamba hivi, mtu akinitumikia Baba wa mbinguni atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna heshima ambayo Mungu anampa mtu ambaye anamheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo na kwa kawaida neno heshima hutoka pande mbili, kwa maana ya kwamba hata ukiwa mtu mkubwa lakini huna heshima, hakuna mdogo atakayekupa heshima. Mungu yeye hutoa heshima kwa wenye kumheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu jiumbie taratibu za kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unapokuja kwenye ibada, unapokuwa kwenye ibada, nimewahi kupita hata makanisa mengine, unakuta mtu anapigiwa simu, anapokea simu kanisani humo humo. Hebu fikiri tu, tuchukue tu kitu cha kawaida. Wewe umeitwa Ikulu na Mheshimiwa Rais. Amina. Halafu mko labda mnaongea. Amina, au na mkubwa yote tu mheshimiwa. Halafu unapokea simu unaongea hapo. Hivi atakuonaje? Ametoa muda wake kwa ajili ya kukusikiliza wewe. Amina. Najua hata tunapokuja hapa, jua kabisa ya kwamba mbingu zimetoa muda kukupa nafasi wewe kusimama mbele za Mungu. Amina. Yaani huu ndio wakati wa kujimimina, wakati wa kujiachilia mbele za mbingu, kumwambia Mungu haja zako, shida zako. Amina. Maana uko mbele ya uwepo wa Mungu. Haleluya. Sasa hebu fikiria tumeitwa na mheshimiwa, halafu uko mbele za mheshimiwa. Sidhani kama hata shida zako utazisahau, si ndio? Utamwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu twende kwenye jambo la sita ambapo nataka nikae hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anahitaji mtu mtoaji ili ambariki. Mungu anasema ya kwamba yeye anatembea katika njia ya haki. Kwa maana ya kwamba Mungu hana upendeleo. Sio kama mwanadamu. Yeye hana upendeleo. Anasema anatembea katika njia ya haki ili awarithishe mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema niwarithishe mali wale wanipendao, wale wanaompenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niende taratibu. Kwa hiyo Mungu ni mwenye haki, hatoi wala hapokei rushwa. Kila mtu huvuna sawasawa na apandacho. Hebu fungua katika Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ile ya 9. Wakorinto wa pili.
Watakatifu sina haja ya kuandikia, maana najua utayari wenu ninaojisifia kwa ajili yenu kwa Wamakedonia, kwamba Akaya ilikuwa tayari tangu mwaka mzima, na bidii yenu imewatia moyo wengi wao. Lakini naliwatuma hao ndugu ili kujisifu kwetu kwa ajili yenu kusibatilike katika jambo hili, mpate kuwa tayari kama nilivyosema, kusudi wakija wa Makedonia pamoja nami na kuwakuta hamjawa tayari, tusije tukatahayarika sisi, tusiseme nyinyi. Amina. Kwanza tu hapa, kwa nini anasema tusije tukatahayarika sisi? Kwa sababu Paulo alikuwa anawasifia hawa watu kwa Makedonia na kwa makanisa mengine kwa habari ya huduma hii ya kujitoa, kutoa, niseme hivyo. Na anawaandikia hapa, anasema ninawatuma huko watu waje huko kwenu. Amina. Kwa sababu ninajua utayari wenu, kwamba hawa watu wako tayari kwenye eneo hili. Amina. Anasema na ninawaandikia sio kana kwamba labda ni kama kitu ambacho anawafundisha upya au anawaambia upya, hapana, lakini kwa ajili ya kuwaweka tayari kwenye eneo hili. Anasema ili wakija sisi na wakawakuta ya kwamba hamko tayari, tusije tukatahayarika. Amina. Sisi sio ninyi. Amina. Maana yake watu ambao watapata aibu ni akina Paulo ambao walikuwa wanawasifia hawa watu, sio wao, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuendelee. Katika hali hiyo ya kutumaini, basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani, ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyilifu. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hapendi yeye atoaye kwa moyo na humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yenu. Unaweza ukasoma mpaka pale mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu kina kanuni zake. Amina, kina kanuni zake. Unajua kwenye eneo hili la kubarikiwa ni tofauti na maeneo mengine ya kiroho. Unanielewa mtakatifu wa Bwana? Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baraka zinazotokana na Mungu mwenyewe na kuna mafanikio. Mafanikio wakati mwingine unashangaa watu wengine wanayapata kwa njia ambazo sio halali. Amina. Alafu nilikuwa nawaambia mahali fulani, nikawaambia kwamba hivi wakati mwingine unakuta kwamba kama mtu alipata mafanikio huko nje, unaweza ukashangaa baada ya kuokoka yale mafanikio yote yakafanya nini? Yakapukutika, ili Mungu aanze naye moja. Amina. Na kanuni iko hivi, hata duniani, hata kwa shetani. Hata shetani anapobariki watu wake hawabariki hivi hivi. Na ndio maana wengine wanaambiwa nenda ukamuue mama yako, nenda ukamuue baba yako ili apate mafanikio hayo. Na wanapofanya hivyo wanatokea. Amina. Amina.
Amina. Anawaambia kanuni ya kubarikiwa. Mstari wa 32 anasema, maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua. Ile B anasema, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Ziko njia ambazo wapumbavu huwa wanafanikiwa kwazo, na hizi njia huwa zinakuwa ni maangamizo kwao, tofauti na mtu wa Mungu anavyobarikiwa. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye ni wa ajabu. Niseme tu hivi, kanisa la Mungu, endelea kukaa na kudumu ndani ya wokovu huu na kulishika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunajifunza kanuni ya wewe kubarikiwa, Mungu kukutoa mahali ulipo na kukupeleka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni yake, kama unataka Mungu akubariki, ni lazima utoe. Wewe unatakiwa uwe mwaminifu kwa kidogo hiki ambacho Mungu amekupatia. Na hiyo ndiyo mbegu ambaye anasema hapa katika Wakorinto. Anasemaje? Wakorinto wa pili pale pale mstari wa 10, 9-10 pale anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Hiyo ndio mbegu. Maana yake hicho unachokipata kidogo ni mbegu ya kupanda ili uvune vilivyo vingi. Unaonaje sasa kama unakula mbegu? Mkulima kala mbegu. Amina. Wewe wanakupa mbegu, wewe unakula yote. Hapa anasema ya kwamba hivi anakupa mbegu na chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho unachopata kidogo, maana yake kuna mbegu hapo ndani na chakula pia. Unanielewa mtakatifu wa Bwana? Haleluya. Hicho kidogo ambacho unakipata usile chote, hiyo ni mbegu, ipande. Yaani wewe ndio wakubarikiwa hapa ili uitegemeze kazi hii, uisimamishe kazi hii. Hebu fikiri, fikiri tu. Kwa mfano, anatoka mfadhili labda ametoka Marekani, akaja akaijenga kazi hii. Nini sisi tutakachojivunia? Nini ushuhuda ambao tutakuwa nao kwamba Mungu alitutendea hiki, Mungu alitufanyia hiki? Nini ambacho tutajidai kwao? Sisi wenyewe. Haleluya! Wewe. Mungu lazima kuinue. Mungu lazima kubariki. Na Mungu ni mwaminifu, analiangalia neno lake juu yako. Haleluya! Na mimi nakwambia juu ya maneno ya Mungu, na mimi nina uhakika na huyu Mungu 100%. Sina mashaka na haya ambayo ninakwambia na haya ambayo ninayasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, mimi namshukuru Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu.